Unaweza kuandika kichwa cha somo kuwa mpatanishi. Kuwa mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu anisomee Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Mathayo 5:9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpatanishi, nikasema mpatanishi ni mtu ambaye anasimama katikati ya watu wawili kuwapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapatanisha. Yawezekana wakawa walikuwa wametofautiana, lakini ukajitokeza ukasimama katikati yao ukaanza kuwapatanisha, yaani wewe ukawa suluhisho ya yale matatizo waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona nchi nyingi wakigombana, lakini wakatokea marais wengine wakasimama katikati wakapatanisha zile nchi, zile tofauti zikafanya nini? Zikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba Yesu alipokuja duniani alikuja kutupatanisha na Mungu. Yesu alifanyika upatanisho kati ya sisi na Mungu pale ambapo tulikuwa tuko nje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tulikuwa hatuna uhusiano na Mungu, Yesu akafanyika upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Tukapatanishwa na Mungu. Yesu akawa sasa ndio kielelezo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafanyika kuwa kielelezo chetu. Sisi tuliokoka tuwe nini? Tuwe solution kwa wale wengine ambao wako nje na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe wapatanishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Yesu akawa kipatanishi, Yesu akawa kielelezo chetu. Kuna vitu ambavyo huyu mpatanishi anatakiwa awe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa barua. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza nikakiona kwamba ni lazima wewe uliokoka ufanyike kuwa barua. Hii barua iwe inasomwa na kila mtu. Anapokutazama akusome. Haleluya. Usome na kila mtu. Mtu ajifunze kwako. Mtu anapokuangalia apate kitu cha kujifunza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaweza kuisoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema, ninyi ndinyi barua yetu mlioandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Haleluya.
Amina.
Huyu Paulo anawaambia hawa watu wa Korinto kwamba ninyi ndio barua yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia yale matendo yenu, ninyi mmekuwa ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawa anawaambia wale wa Korinto kwamba ninyi mmekuwa barua, mnasomwa. Na hiyo barua ni ile ambayo tuliiratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ni kitu ambacho alikipanda ndani ya kanisa la Korinto. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kitu kikazaa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kikazaa kitu kingine ambacho watu walikuwa wakiwaangalia wanawasoma kwamba hawa watu wameokoka. Kuna kitu ambacho watu ambao walikuwa nje nao walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana akasomeka kwamba ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyika kuwa barua. Haleluya. Paulo anawaambia kwamba ninyi ni barua ambazo tumeiratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni matokeo ya kile ambacho walikipanda, na wale watu waliolishika lile neno Wakabadilishwa, lile neno wakalishika, afu likawabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakatembea na lile neno, lile neno likaendelea kuwabadilisha, likawabadilisha mpaka watu sasa ukiwaangalia wanasema kwamba kweli hawa watu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nafikiria kwamba kipindi wanakuja kumkamata Yesu, kipindi wanakuja kumkamata Yesu, akina Petro walikuwa wakitembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuweza kumtofautisha Yesu na kina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Petro aliambiwa kwa hata kuongea kwako wewe kunadhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hata tembea yako inaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo Petro alifanyika kuwa barua. Haleluya. Kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya akina Petro kiliwageuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika kitu kingine cha pili, mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa chumvi. Haleluya. Anatakiwa awe chumvi. Mtu aliyeokoka awe chumvi, kwa sababu chumvi ni tamu. Haleluya. Unapofanyika chumvi, kila mtu anahitaji aje aonje. Bwana Yesu asifiwe. Aone ile ladha. Haleluya. Aone ile ladha. Mbona huyu mtu ana furaha? Huyu mtu mbona ana amani? Bwana Yesu asifiwe. Anataka sasa asikie kile kitu ambacho wewe kinakupa hiyo amani kikoje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ufanyike kuwa chumvi. Ukifanyika kuwa chumvi, watu watakuangalia, watakusoma. Wakishakusoma wanakuja kuonja sasa, kwa nini huyu mtu kila saa tunamwona na amani? Bwana Yesu asifiwe. Wanajifunza, wanapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye Marko 9 mstari wa 49 mpaka 50.
Amina. 49 inasema, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtatia nini ili ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri anaposema kwamba kila mtu atatiwa chumvi kwa moto, moto ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoweka hiyo chumvi Roho Mtakatifu, ni lazima watu waje wajifunze kwako, wachukue kile ambacho ni kizuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweka chumvi ndani yako. Haleluya. Roho Mtakatifu ni moto. Haleluya. Anaweka kitu ndani yako, na watu wanapokuja kuchukua kitu kwako, wanachukua kitu kilicho kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema chumvi ikishaharibika, chumvi ikiharibika huwa inatupwa nje, inafanya nini? Inakanyagwa na watu. Lakini kama chumvi ni njema, huwezi kuitupa nje kwamba ikanyagwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chumvi ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu mtu atachukua kwako, kuna vitu mtu hata kukuangalia atachukua kwako vile vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni lazima kwa mtu aliyeokoka atapanda kitu kizuri, hawezi kupanda kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwovu ndio anapanda vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwovu akishapanda hivyo vitu vibaya, ndio hapo unapoona kwamba chumvi ilikuwa ni njema, lakini chumvi inabadilika inakuwa nini? Mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kingine kimeingia, badala ya chumvi kimeingia kitu kingine ambacho sio chumvi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye Wakolosai 4 mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ametumia hekima? Kuenenda kwa hekima kwa wale watu ambao wanaokuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende kwa hekima.
Lakini tusipotumia hekima tukaanza kuwajibu jinsi tunavyofikiri, kwa maana kile ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka kwetu hawatakipata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Paulo naona ameeleza kwa uwazi kwamba tupate jinsi ya kuwajibu hata wale walio nje. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema ambayo Mungu amekupa, kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka, lazima ataweka na hekima ya kuwajibu nini watu walioko nje. Ina maana wanapoangalia yale matendo yako wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoangalia kile ambacho unakizungumza, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoonekana, ule muonekano tu, watu wanamshangilia Mungu, wanasema hakika huyu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika kitu kingine cha tatu, mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa taa. Haleluya. Mtu aliyeokoka anatakiwa awe taa. Nafikiri wote tunaijua taa. Taa ndio hii hapa, unapoiwasha huwa inatoa mwanga. Ikishatoa mwanga, hata kungekuwa na giza kubwa, ni lazima hiyo giza litafanya nini? Litakaa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu aliyeokoka inatakiwa awe na mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Awe taa. Hiyo taa ipate kuwamulikia hata wale ambao wako wapi? Ambao wako nje. Haleluya. Wanapokuangalia waone ule mwanga ndani yako, wasione nini? Wasione giza. Haleluya. Hebu nisomee Luka 11 mstari wa 33 na 36.
Luka 11:33 hadi 36 anasema, hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali pasipo sitirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako ikiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao unakuwa giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hakuna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa ni mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo mtu ambaye ameokoka inatakiwa ndani awe na huu mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapokumulika, yani unapowamulikia wengine waone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Uwe nuru. Watu wanapokuangalia waone kwamba kweli huyu ni nuru. Huko mitaani wanapokuona waone kabisa kwamba mbona hapa huyu ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Waone ule utofauti kati ya wewe na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ushauri, toa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kama kushuhudia, shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umepewa karama ya uombaji, omba, waombee. Hata wale majirani wanapokusikia, yaani watasema kabisa kwamba hapa kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo inavyotakiwa kwamba hata tunapokuwa kwenye majumba yetu tuwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hiyo nuru iwaangazie wale ambao hawamjua Kristo, waipate kumjua Kristo. Nikaandika kitu kingine, mtu aliyeokoka ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa nuru? Kwa sababu ule mwanga tayari umeshajaa ndani yako. Kwa maana unapotembea kote unakuwa ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Popote utakapoenda unakuwa nuru. Wewe unafikiri kwa nini mtu mnaweza mkawa mnatembea ukaona mtu tu amekufuata anasema wewe ni mtumishi wa Mungu? Ni kitu gani ambacho kimesababisha akwambie kitu kama hicho? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au wewe ulishawahi kujiuliza kitu kama hicho?
Mnaweza kuwa unatembea tu, mtu akawa, samahani ndugu yangu, wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna utofauti, yeye ameuona, wewe mwenyewe huwezi kuuona, lakini yeye ambaye yuko nje kuna kitu amekiona kwako. Kwa maana tufanyike nuru kwa watu wote. Hebu soma Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16.
Mathayo 5:14 na 16. Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona nini? Matendo mema. Haleluya. Matendo mema. Sasa haya matendo mema ni yapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio yale ambayo tunaangalia kwamba kuna chumvi, uwe taa, uwe nini, kuna vitu ambavyo vyote vimejumuishwa hapo kwamba utende yale matendo mema, kwa sababu Yesu ndio tumeona kwamba ndio kielelezo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutende mema. Haleluya. Tutende mema kwa watu wote. Tutende mema hata kwa wale ni maadui, tuwatendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukaangalia na sisi kwa sisi kwamba kwa sasa hapana. Tutende mema ili wale watu wavutwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapotuangalia wapate kusoma kitu juu kwenye maisha yetu kwamba hawa watu mbona wanatufanyia kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwamba tusimlipe baya baya kwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akikutendea baya, wewe mlipe wema. Haleluya. Kwa maana tutende matendo mema kwa watu wote, tutende matendo mema kwa kila mmoja mmoja aliyetuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Iwe makazini, iwe wapi, tutende matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kielelezo chetu ni Yesu. Haleluya. Yesu alimtemea mate, Yesu alimpiga, hakuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alifanyia, yeye ndio kielelezo chetu. Ina maana kama ni dira, Yesu ndio dira yetu. Haleluya. Yesu ndio dira yetu. Yesu ndio, yani ndio kiongozi wetu. Pale alipotembea, kile alichokuwa kifanya, inatakiwa na sisi twende humo humo, tutembee naye. Haleluya. Watu wanapotuangalia wamuone Yesu. Haleluya. Mtu anapokuangalia amuone Yesu, asikuone wewe, aone kile kilichoko ndani yako ndio kijidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na 15.
Inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo kwamba mtu yeyote asiudharau nini? Ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote asikudharau wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote hapa ni vijana. Kwa mtu yote asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo kwa waaminio. Cha kwanza amesema kwamba uwe kielelezo kwa wale watu wanaoamini. Haleluya. Uwe kielelezo. Kwa nini amesema kwamba tuwe kielelezo kwa wale kwanza ambao wanaamini? Haleluya. Sasa hapa Paulo anamwambia Timotheo kwamba uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi. Kuna kitu kingine hapo ambacho amekiongezea, katika usemi. Haleluya. Katika mazungumzo uwe kielelezo. Je, ni maneno mangapi ambayo yanatutoka kwa watu ambao wameokoka? Haleluya. Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo hata kwenye usemi, hata kuongea kwako uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo yanatutoka? Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno mangapi ambayo yanatutoka na huku tumeokoka? Nje ya wale watu ambao hawajamkubali Kristo hawataona kwamba wewe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ladha ambayo walikuwa wanategemea kuipata kwako hawataipata kwa sababu hujafanyika kwa nini? Kielelezo. Hata usemi. Paulo anamwambia Timotheo, hata usemi uwe kielelezo. Mtu anaposikia unapoongea yale maneno yale yamvute. Kitu cha tatu hapo amekizungumzia ni mwenendo. Mienendo yetu tuwe vielelezo. Haleluya. Mienendo, tabia, tuwe vielelezo kwa watu ambao wako nje. Lakini hivi vielelezo tuanze ndani kwa watu wanaoamini, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, iwe makazini, sehemu yoyote, tuwe vielelezo katika usemi, katika tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe vielelezo. Paulo alikuwa anamwambia nani? Timotheo kuwa kielelezo. Kuna mambo ambayo Paulo aliyafanya, kwa maana yale uliyoyafanya wewe tembea nayo hayo. Anasema uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo. Haleluya. Katika upendo uwe kielelezo. Sio tu kila siku unampenda fulani unampenda fulani, hapana. Hapa amesema kwamba hata katika upendo uwe kielelezo. Mpende kila mtu, mpende jirani yako, mpende adui yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amesema katika mwenendo, katika upendo na imani. Na katika imani, bado katika imani uwe kielelezo. Kuna mwingine hana imani, tie moyo. Hata kama unaona kwamba anapitia katika magumu, we mtie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jengee imani. Hata kama unaona kwamba yale yamekuwa ni mazito, we mjengee imani kwamba hapa mpendwa unavuka. Lakini unapoenda pale tena unamkatisha tamaa, unasema aya, imekuwa hivi. Unazidi kumnyong'onyesha. Simama, muinue katika imani sasa. Haleluya. Paulo anamwambia hata kwenye imani uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kabisa unaona kwamba yuko katika hali yani ndogo kabisa, lakini inatakiwa usimame wewe, mtie moyo, mpe imani, mpe ile tumaini, ile tumaini uliyokuwa nalo ambalo ulipokea, mpe hilo tumaini. Kitu kingine amesema usafi, uwe kielelezo hata kwenye usafi. Haleluya. Hata kwenye usafi kuna vitu vingi ambavyo Paulo alikuwa akimwelezea huyu Timotheo, akimwambia hata usafi uwe kielelezo. Ina maana hakumaanisha tu kwamba ni usafi wa ndani, kwa sababu kuna vitu tayari alikuwa ameshamwambia, hata usafi wa nje uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Nitashangaa mtu kwamba mtu ameokoka amevaa suruali limefika hapa, kwamba huyo mtu ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamwambia hata kwenye usafi uwe kielelezo.
Watu wanapokuona kwenye ule unadhifu wako, watu wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema kwamba uyatafakari hayo. Anasema uyatafakari hayo ambayo ameyaelezea, uishi katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi, unapokaa, kaa katika mambo hayo ambayo Paulo alikuwa akimwambia Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe msafi, uwe na upendo, inua watu, watie moyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Katika usemi uwe kielelezo. Sasa namwambia uishi katika hayo, ukae katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno tunaambiwa ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi katika mambo hayo ambayo Timotheo alikuwa anaambiwa, kwa maana Timotheo sasa hivi ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Timotheo tena ambaye anaambiwa haya maneno, wanaoambiwa ni sisi. Anasema kwamba ukae katika hayo, utembee katika hayo, ili kuendelea kwako wewe kuwe dhahiri kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wote wanaokuangalia, Bwana Yesu asifiwe, wajifunze. Ina maana kuna vitu wajifunze kwako, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoanza kusoma kule mwanzo kwamba sisi ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi ni barua, ni lazima sasa watu wajifunze kwako. Haleluya. Watu wajifunze kwako, uwe kielelezo katika haya mambo ambayo Paulo alikuwa akimwambia nani? Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. 16 anasema jitunze nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia jitunze nafsi yako, nafsi yako uitunze. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila mmoja anajua nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi, kwamba hii nafsi uitunze sasa. Ina maana unapoanza kutafakari, usitafakari yale ambayo yako nje na hiki ambacho Paulo alikuwa akimwambia nani? Timotheo. Ina maana uzidi kuyatafakari hayo mpaka nafsi ile ifike hatua yani ikubali. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza usiwaze nje ya kile ambacho Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Au alikuwa anamwambia kwamba unapowaza kuitunza nafsi, unapowaza Timotheo, usitoke nje ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke nje ya haya ambayo nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nafsi yako igeuzwe, ikubaliane. Nafsi ikishakubaliana na mwili utafanya nini? Utakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi ikishindwa, ina maana na mwili umepata nguvu, nafsi tena haiwezi kucontrol mwili, bali mwili utafanya nini? Utakuwa unaicontrol nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamwambia kwamba nafsi na yenyewe ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi uitunze. Haleluya. Anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wanaokusikia. Kwa kufanya hivyo utaiokoa nafsi yako pamoja na wale wanaofanya nini? Wanaokusikia. Utawaokoaje? Ni kwa yale matendo ambayo wewe umekuwa ukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wewe ulishafanyika barua, si wameshakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaenda kuwatia watu moyo, umewainua mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utafanyika kuwa ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anapokusoma akaja akarudi akasema akagundua kwamba mimi nilikuwa niko nje na Kristo, akarudi kwa Mungu. Ina maana wewe umemsaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Ile nafsi yake wewe umeiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Timotheo, huyu Paulo alikuwa akimwambia Timotheo vitu kama hivi. Haleluya. Ndivyo inavyotupasa hata sisi sasa tutembee katika haya ambayo Timotheo alikuwa akiambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika mambo haya. Katika usemi tutembee, tufanyike kuwa kielelezo. Katika mienendo yetu, katika tabia zetu tuwe kielelezo. Wale watu walioko nje wanapotuangalia wajue kuna utofauti wa mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajafanya nini? Hajaokoka. Kuwe na utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapokuangalia kile kinachokutoka na yule mtu ambaye hajaokoka viko sawa sawa, unategemea atajifunza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe vitu viwili tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu alikuja hapa Kiande. Kiande alifundisha somo. Lile somo mimi kwa kweli kuna kitu fulani ambacho mimi mpaka leo huwa na kitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona kuna wengine pale alipokuwa akifanya kirusha miguu nini nini watu wanacheka, lakini kuna kitu ambacho alikujitenga nao, kufungiwa nira na mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Kufungiwa nira na mtu asiyeamini. Akasema kwamba ni kweli tuko katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika ulimwengu. Tuko na ndugu wengi ambao hawajamjua Kristo. Hatuwezi kuwatenga. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatuwezi kuwatupa kwamba sio ndugu zetu, ni ndugu zetu. Lakini ni lazima tuwe na tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Msifungiwe nira na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anatoa mifano ya zile kamba kwamba unapofungiwa nira na mtu asiyeamini, ile nira isikufunge kwamba moja kwa moja mkatembea nayo ile nira. Bwana Yesu asifiwe. Akasema unafungiwa naye ile nira, ukifanya hivi imedondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema tusifungiwe nira na wasioamini. Sasa tukifungiwa nira na wasioamini, wote tukawa kitu kimoja, hatujawa kielelezo. Sasa kutofautisha kwamba hujafungiwa nira na yule asiyeamini ni hiki kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye haamini asome matendo mema kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Apate kitu kwako cha kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ndugu hawajaokoka, lakini unaposimama pale wapate kitu kwako kwamba kweli hakika huyu mtu kuna kitu ambacho ametuzidi. Haleluya. Wanapoenda kwamba eti wanatoa kafara, unawaambia hapana, mimi huku mimi sipo, lakini ninyi sio kwamba sio ndugu zangu, ninyi ni ndugu. Ninyi endeleeni na mambo yenu na mimi niko huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hata mfano ni mchungaji wetu. Haleluya. Mchungaji wetu familia ilimtenga. Bwana Yesu asifiwe. Familia ilimtenga, lakini yeye akasimama kwenye ile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo si ndugu zake wengi tunawaona wanakuja hapa kanisani, si wanakuja? Ni kutokana na nini? Hakutaka kufungiwa nira na wale, kwamba ile nira sio kwamba sio ndugu, ni ndugu, lakini yeye ile nira akaikataa. Hapana, mimi hiyo ya kusema salamu Bikira Maria uliyejaa, mimi huko sipo, lakini ninyi ndugu zangu, twende. Wanaenda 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 mpaka hapa alipofika. Ndugu wanakuja, wanashuhudia, huyu ni kaka yetu, huyu ni mdogo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutofungiwa nira na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi lile somo la Kiande mpaka kesho huwa nalitafakari na huwa linaniletea vitu vingi kutafakari, kwamba ndugu wanapoinuka au rafiki wanapokuja, kuna marafiki wengi, lakini katika marafiki Wanataka mfungiwe nira pamoja. Sasa ukikubali kwamba mfungiwe nira pamoja, hutamwona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hutamwona Kristo katika maisha yako. Ni lazima ufike hatua kwamba nira na huyu hapana, huyu ajifunze kwangu. Kama ni upendo, kuna kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yangu, mimi nizidi kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Nizidi kumshauri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingi ambavyo Mungu ameachilia ndani ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila moja moja ambaye amezaliwa hapa duniani, kuna kitu, kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Ni lazima hilo kusudi tulijue, wewe mwenyewe ulijue kwamba kusudi Mungu ulioliweka hapa, ulioniletea hapa duniani ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisema kwamba twende na ulimwengu jinsi unavyoenda, hatuwezi kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe kujua kile ambacho ndiye kusudi Mungu ambaye ameliweka ndani yetu. Ni mimi na wewe kuwa kielelezo kwa watu ambao wametuzunguka. Ni mimi na wewe kuwa kielelezo ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaweza kuwa vielelezo tu hapa hapa, kwa sababu siku ya Jumapili wote tunakuwa vielelezo kwa sababu tumefika kanisani. Lakini ukitoka nje ya hapa, yani huyu tena kielelezo. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa sio kielelezo tena. Sasa inatakiwa tugeuke, tufanyike kuwa vielelezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike katika kuongea kwetu, yani chochote kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya Bwana, tuwe vielelezo. Haleluya. Tuwe barua, tuwe chumvi, tuwe nuru, tuwe taa. Kila mtu anapotuangalia aone mwanga.